Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN, ambapo leo ni kuhusu afya yako, tukiangazia athari za mgomo wa madaktari kwa akina mama wajawazito, tukiwa na Daktari Kireki Omanwa. Ni rais wa shirika la wataalam wa afya ya uzazi. Ni mengi ambayo tumeweza kuzungumza na umetuchorea picha halisi ya yule mama ambaye amejifungua watoto wake wa hapo awali kwa njia ya upasuaji na hatari iliyopo, kwa sababu hana namna, analazimisha huyo mtoto kutoka kwa njia ya kawaida. Umetueleza hata hatari iliyoko kwake yeye pamoja na kwa huyu mtoto. Kuna akina mama ambao wana virusi vya ukimwi. Wakati alipokuwa anashika ile mimba yake alikuwa anajua kutokana na huduma za matibabu na zile hatua ambazo zimepigwa, ana uhakika kwamba akiwa chini mikononi mwa mtaalamu wa afya mtoto wake atakuwa kwa salama, ataweza kukingwa tangu pale wakati anazaliwa hatapata virusi vya ukimwi.
Naam.
Lakini sasa kutokana na hali ilivyo, hana uhakika madaktari watarudi lini kazini. Sasa ana wasiwasi, hajui sasa kama atakuwa chini ya mtaalam ama atajifungua chini ya mkunga. Ako na wasiwasi, mawazo ni mengi kuhusiana na hatima ya mtoto wake, huenda labda atapewa virusi vya ukimwi.
Naam.
Hawa wakina mama wasaidike vipi?
Asante sana kwa kuniuliza swali hilo. Kuna kitu ambacho nilipenda kusisitizia hapa ni kwamba ule utambuzi, ule research ambayo ilifanywa wakati ambapo huu ugonjwa wa uambukizi wa virusi uligundulika, research ilifanywa hapa Kenya. Na wakati ambapo walifanya hii research wakaona kwamba kina mama ambao ni wajawazito ambao wameambukizwa na virusi vya ukimwi kuna uwezo wa kufanya nini? Kuambukiza watoto wakati ambapo wamezaliwa. Na wakati ambapo ndugu zetu madaktari wetu ambao walifanya hiyo research wakatoa ratiba vile ambavyo hawa kina mama wanatakiwa kufanya nini, wanatakiwa kuhudumiwa, ni madawa gani wanatakiwa kutumia wakati ambapo ni wajawazito, kusudi ikinge hawa watoto ambao wamebebwa wasije wakaambukizwa wakati ambapo bado wako kwenye nini, kwenye tumbo la kina mama.
Kwenye tumbo.
Sawa sawa. Kwa hivyo dunia nzima inatumia ratiba ambayo imefanywa nini, imetengenezwa hapa Kenya na madaktari wa Kikenya. Sawa sawa. Shirika la Afya Ulimwenguni ikachukua hiyo ratiba, sasa ndio inafanya nini? Ikaieneza, ikasema kwamba hii ndio ratiba ambayo inatakiwa nini?
Inatumia.
Inatakiwa kufuatwa.
Kwa hivyo kuna utaratibu.
Kuna utaratibu.
Mama akiwa na ujauzito wa labda miezi mingapi?
Hata kama kabla mama akija tu kwamba yeye ni mjamzito, kuna vipimo ambavyo ni lazima afanye. Na kipimo cha kwanza ambacho ni cha lazima ni cha ukimwi. Kama kuna virusi vya ukimwi, na ikiwa kuna virusi vya ukimwi, kuna mpangilio, kuna ratiba ambayo madawa ambayo anatakiwa kutumia, na anapata ratiba wakati ambapo anatakiwa kurudi kupimwa, tuone hiki kiwango cha hivi virusi kwenye damu ni kiwango kipi na kadhalika. Kwa hivyo sasa ikiwa madaktari hawapo na hawa kina mama na kina mama wengi sana ambao wameambukizwa na ni wajawazito. Kitu cha kwanza ni kwamba madawa hawatapata madawa vile ambavyo wanatakiwa kutumia. Hawatapata ule mfuatilio vile ambavyo wanatakiwa kufuatiliwa.
Hawatakuwa hata na ufahamu.
Hawatakuwa pengine hawana ufahamu. Wale madaktari ambao wanafuatilia kusudi kusaidia hawa wakina mama wajifungue kwa hali ambayo ni nzuri, wasiambukize watoto hivi virusi vya ukimwi hawapo. Kwa hivyo ninahofia kwamba kuna watoto wengi sana ambao watazaliwa hivi karibuni ambao watakuwa wameambukizwa na hivi virusi. Na sasa hao, unajua watoto hawajui. Itakuwa sasa baadaye, baada ya miaka kadhaa ndio watakuja kujua kwamba pengine wakienda kupimwa, pengine wanapimwa tu kwenye, wanapimwa damu, vipimo vya damu, pengine wanataka kujua una group yako ni ya damu ni gani, na kupima, ndio watajua kwamba wana virusi vya ukimwi. Alafu sasa wataanza kujiuliza, niliambukizwa na nani?
Ilikuwa ni wakati gani ambapo niliambukizwa? Kwa maana sijawahi kushiriki ngono, sijawahi kutumia sindano ambazo zinatumika na wale ambao wanatumia mihadharati. Kwa hivyo mimi huu ugonjwa niliupata kwa njia gani? Kwa hivyo pengine wakirudi nyuma ndio wanaweza kuelewa kwamba walipata kuambukizwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa kina mama. Kwa hivyo kuna shida kubwa sana ambayo inatusubiri sisi. Hawa watoto watazaliwa na watakuwa wameambukizwa na hivi virusi, na itakuwa ni vigumu sana na itakuwa ni mzigo mzito kwa idara ya afya kuwatumikia hawa watoto, kwa maana lazima wapate madawa kila siku maisha yao yote. Na sio hawa watoto pekee yao, pia kina mama. Na wakati ambapo mama tunajua kwamba huyu mama ana virusi vya ukimwi, kuna kitu ambacho tunapima kitu ambacho tunaita viral load. Na ikiwa viral load iko chini, huyu mama anaweza kujifungua kwa njia ya kawaida ikiwa hamna vipingamizi vyovyote. Lakini ikiwa hatujui viral load ni gani na mama ana ugonjwa wa ukimwi, huyu ni mama ambaye kusudi kumkinga huyu mtoto asipate kuambukizwa, huyu ni mama ambaye anatakiwa kuzaa kwa njia ya upasuaji. Sasa ikiwa madaktari hawako ambao ndio wanafanya huu upasuaji, hawa mama, kina mama watajifungua kwa njia ya kawaida na watawaambukiza watoto wao. Na ni kitu cha uchungu na ambacho sio kitu kizuri kabisa.
Kando na kumkinga mtoto kupata virusi vya ukimwi, ni magonjwa gani mengine ambayo wakati mama ni mjamzito labda anaugua ugonjwa fulani, utatuelezea ni magonjwa yapi mtoto anaweza kingwa iwapo mama yuko chini ya mtaalamu wa afya ya uzazi ama kwa daktari ama kwa mhudumu wa kliniki? Ni magonjwa yapi mengine ambayo huenda visa vitaongezeka miongoni mwa watoto kwa sababu kuna hili pengo la kukosekana kwa madaktari pamoja na wataalamu?
Ningelipenda kurudi nyuma kidogo. Nchi yetu na viongozi wetu mnamo mwaka nafikiri 2015 walikusanyika viongozi duniani walikusanyika, nafikiri ilikuwa Davos nchini Switzerland, na wakatia sahihi katika mkataba fulani ambao unaitwa Malengo ya Maendeleo Endelevu, SDG.
SDGs.
Na tukiangalia kwenye SDG ya nambari 3 inaguzia kina mama, afya ya kina mama ambao ni wajawazito na watoto ambao wamezaliwa. Na lengo kubwa la hili SDG nambari 3 ni kwamba wale kina mama ambao wanaaga dunia kwa sababu ni wajawazito ama wakati wa kujifungua ama baada ya kujifungua, ambao takriban nilisema ni kama 550 kwa kila, yes, kwa kila kina mama 100,000 ambao wanajifungua.
Kulingana na WHO. 100,000.
Lengo letu sisi kama mataifa ambayo yanafanya nini?
Inajiendeleza.
Yanajiendeleza. Lengo letu ni kuteremsha hizi takwimu ziweze kuwa kutoka 550 za Kenya ziwe 70. Sioni tukitekeleza kutoka vifo 550 hadi 70.
Kutoka vifo 550 hadi 70.
Na sasa miaka imebakia mingapi? Kama miaka 5 na nusu. Sioni tukifanya hivyo. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vinachangia hivi vifo? Umeuliza kuhusu magonjwa ambayo yanaweza yakaambukizwa kwa watoto. Kuna ugonjwa ambao tunaita hepatitis. Na mama akiwa mjamzito, hiki ni kitu ambacho ni cha lazima tupime. Kwa maana akimwambukiza mtoto huu ugonjwa wa virusi vya hepatitis, mtoto ataathirika. Kwa sababu gani? Inaathiri inaitwa liver, ini.
Ini.
Na ini unajua ndio kama factory ambayo inafanya kazi yote. Madawa yote ambayo tunafanya lazima apitie kwenye ini kusudi yatayarishwe kufanya kazi yake vile ambayo anatakiwa kufanya. Kwa hivyo ikiwa ini haifanyi kazi vizuri, mwili mzima hautakuwa unafanya kazi vizuri. Kwa hivyo magonjwa kama hayo yataendelea, yataongezeka. Kuna ugonjwa kama anemia, wakati ambapo kile kiwango cha damu kimefanya nini?
Kimepungua, kiko chini.
Kimepungua. Na haya ni magonjwa ambayo kina mama ambao ni wajawazito, kila ambapo wanaenda kumwona daktari, wakati ambapo wanaenda clinic wakiwa wajawazito, ni lazima tupime damu, tuone kiwango cha damu kiko namna gani, tuwaongezee.
Kuna ugonjwa wa tetanus. Na tetanus ni ugonjwa wa bakteria ambao ikiwa utajifungua ama utafanyiwa upasuaji kwa mazingira ambayo sio mazuri, unaweza ukapata huo ugonjwa. Kwa hivyo hawa watoto wanaweza kupata tetanus, na hawezi kupata tetanus kwa maana yule mama akijifungua na ana ugonjwa wa tetanus, kuna uwezekano kwamba ataaga dunia na mtoto pia anaweza akaaga dunia. Na kuna magonjwa mengine kama magonjwa kama syphilis. Syphilis ni kisonono kwa Kiswahili, yanaweza kuongezeka pia. Na kuna magonjwa mengi, kuna magonjwa ya madhara ya moyo kwa mfano, pia hayo ikiwa mama ana huu ugonjwa ama wakati mtoto anaweza kuwa na magonjwa ya moyo pia wakati ambapo yuko ndani ya tumbo ya mama. Kwa hivyo yataongezeka pia. Kwa hivyo magonjwa ni mengi.
Itatuchukua muda upi ili kuweza kurekebisha hali, kwa sababu kwa kweli tutakuwa tumesalia nyuma. Zile hatua ambazo tumepiga kama taifa, sekta ya afya kwa kiwango fulani tumesalia nyuma, na hatujui madaktari watarejea kazini lini, kwa sababu kufikia hadi sasa mazungumzo hayajafua dafu. Itatuchukua muda upi ili kuweza kurekebisha hali?
Nafikiri ni swali ambalo ni zito. Kwa sababu gani? Tena ninataka nirudi kwa historia kidogo. Mwaka nafikiri 2001 viongozi wa Afrika walikutana wakakusanyika mjini Abuja nchini Nigeria. Na baada ya majadiliano kukawa na kuna azimio la Abuja. Na azimio la Abuja linasema kwamba kufikia mwaka 2015 ule mgao wa bajeti ambao unaingia kwenye sekta ya afya nchi zote za Afrika inatakiwa iwe takriban asilimia 15. Asilimia ngapi? 15.
15.
Ni nchi mbili tu ambazo zimeweza kukamilisha. Nchi ambayo inaitwa Cape Verde na Afrika Kusini. Nchi zingine zote za Afrika hazijapata kufanya nini? Kufanikisha hilo azimio la Abuja. Na hilo azimio tukipata, vile ambavyo ule mgao unaendelea kuongezeka kwenye sekta ya afya, huu mgao utaenda kufanya nini? Utaenda kulipia madaktari mishahara, kuwaajiri hawa madaktari ambao serikali haitaki kuwaajiri, hawa interns ambao wanaenda kufanya kazi, kwa maana hawa sio wanafunzi, hawa ni madaktari ambao wanafanya kazi wakati ambapo wanaendelea na mafunzo yao. Kwa hivyo haya makadirio, hizi pesa ambazo zinaingia kwenye sekta ya afya zitaenda kuwalipia hawa, zitaenda kulipia vitu tofauti tofauti, madawa, kulipia mahospitali tofauti, kulipia vyumba vya ambavyo vinatibu magonjwa wakati wa dharura na vitu vinginevyo. Kwa hivyo sasa hivi nasema tutafanya namna gani, tumeenda hatua gani nyuma kulingana na huu mgomo wa madaktari. Nafikiri tumerudi nyuma hatua kama 10 au 20. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale kina mama ambao tunatakiwa kuwasaidia hatuwasaidii. Watapata madhara tofauti wakati ambapo watajifungua.
Baadhi pia watapoteza maisha yao.
Wengi watapoteza maisha yao. Kuna watoto ambao watazaliwa ambao wana madhara tofauti, ambao wameambukizwa virusi vya ukimwi kwa mfano, ambao wana madhara mengine ambao wametoka kwa kina mama, ambao wako na ulemavu.
Labda wako na ulemavu.
Na hawa ni watoto ambao wanaitwa special needs. Kuwahudumia na kuwatunza hawa watoto inahitaji gharama kubwa sana, kwa maana ni watoto ambao hawezi kwenda kwa shule za kawaida. Wakati mwingine hawezi kula vyakula vya kawaida, wakati mwingine wanahitaji matibabu ambayo sio ya kawaida na vitu vingine. Yale madawa ambayo tunanunua ambayo yanatakiwa kutumika kwa hawa kina mama na hawa watoto, hatufanyi nini? Hatuyanunui. Kwa hivyo kwa sasa hivi vile ambavyo umeuliza hilo swali ni swali ambalo lina uzito mkubwa, na nafikiri tumerudi nyuma hatua kama 10 hata 20. Na ni kitu cha huzuni sana.
Nyinyi kama sasa wataalamu ambao mnashughulikia hawa akina mama, afya ya uzazi pamoja na wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa katika ule umri wa uchanga kabla ya kukabidhiwa madaktari walio na utaalamu wa watoto, mnahofia nini? Kiwango cha watoto ambao wanazaliwa kwa sasa, mnahofia nini?
Kile ambacho tunahofia ni kwamba hawa watoto wakati ambao kina mama au mama zao walikuwa ni wajawazito na hawakupima Vizuri, hawakuangaliwa vizuri, hawakufuatiliwa vizuri wakati ambao walikuwa ni wajawazito. Hawa watoto wengine watazaliwa ambao wana mizani ambayo sio ya kutosha, wengine watazaliwa ambao mizani yao ni kubwa, ambao watakuwa na shida za kiafya, na wengine watakufia kwenye tumbo za kina mama. Na hii italeta shida gani? Hebu angalia, umebeba mtoto miezi 9, miezi 10 na anacheza vizuri, alafu wakati ambapo unatakiwa kuwa muda ambao ni wa furaha kabisa, wakati ambapo unamzaa huyu mtoto, unamtarajia huyu mtoto kusudi alete furaha na joto katika jamii, unaambiwa kwamba mtoto hayuko hai.
Unamtarajia yule mtoto.
Amefanya nini? Amekufia ndani ya tumbo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakufuatiliwa, hakuja clinic, na ikiwa kulikuwa na ishara tofauti ambazo zingeliweza huyu mama angeweza kuhudumiwa kwa njia ya dharura kusudi mtoto aweze kutolewa na aweze kuishi, hazikuonekana. Na kwa sababu gani hazikuonekana? Madaktari hawakuwepo. Kwa hivyo italeta shida kubwa sana nadhani.
Mgomo sasa uko zaidi ya siku 40, ni zaidi ya mwezi, ni siku nyingi ndio, na hatujui watarejea lini.
Naam. Naam.
Wananchi wanaendelea kuhangaika na kulalamika kimya kimya, wakisema tunaenda hospitalini hatumpati daktari, nimeenda nyumbani, nimeenda hospitalini hakuna daktari, nimerejea nyumbani na maumivu, labda hata nilikuwa nimempeleka jamaa wangu, turejee tu, tusubiri tu.
Naam. Naam.
Wananchi wachukue hatua gani? Kulalamika kimya kimya kunatosha? Labda serikali sijui ifanywe nini ndio, ama madaktari pia waambiwe nini na wananchi ili waweze kuguswa pia.
Madaktari vile ambavyo tunafanya, tunawagusa wananchi, kwa sababu ikiwa hakuna madaktari ambao wanawahudumia hawa, na sio kwenye idara ya kina mama tu, magonjwa ya kina mama ni idara tofauti. Kuna wale ambao ni wazee ambao wana shida tofauti, wana shida ya shinikizo la damu, wana magonjwa ya kisukari na magonjwa tofauti, na hao pia hawaoni na madaktari. Lakini sasa kile ambacho kinanishtua, sio kunishtua kidogo, ambacho kinanifanya nifikirie sana ni kuhusu Wakenya. Kwa maana sisi kama madaktari tunasema kwamba tunataka tuwasaidie, lakini ikiwa tutawasaidia Wakenya pia lazima tusaidiane. Ikiwa unaenda hospitalini haujapata daktari, haujapata afisa wa afya, hakuna madawa ya kutosha, au yale madawa ambayo yapo quality yake sio nzuri. Na kumbuka tuna kitu kimoja ambacho kina nguvu sana, na hiyo ni kura. Na tulipiga kura tukawachagua viongozi wetu. Kwa nini sisi kama Wakenya tusiinue mikono juu tuseme la, hatuwezi kuendelea hivi? Tuliwachagua viongozi kusudi wafanye nini? Watatue shida zetu. Lakini ikiwa hawawezi kutatua shida zetu, basi tuwatoe, tuwakomoe, tuwaweke wengine. Mimi nilikuwa natarajia hawa ambao wanaenda hospitalini wanakosa madaktari, wanakosa vifaa vya kuwahudumia, wanakosa madawa ambao quality yao sio nzuri, wasimame na pia waanze mgomo, waanze maandamano, waseme la, hii sio ile Kenya ambayo tulifanya nini, ambayo tulikuwa tumeambiwa. Haya sio yale maisha ambayo tulikuwa tumefanya nini, ambayo tulikuwa tumeambiwa kwamba tukichagua hawa viongozi watatusaidia na wataweza kusuluhisha hizi shida ambazo ziko. Kwa hivyo shida iko kwetu sisi kama Wakenya, na mimi ni Mkenya. Inabidi wakati ambapo tunaona kuna shida na hii shida inaweza kutatuliwa na viongozi, na ikiwa viongozi hawawezi kutatua, itabidi tusimame tuwaulize maswali, na hayo maswali itabidi wajibu. Kwa hivyo ikiwa Wakenya hawajatoka na kuwauliza viongozi wao maswali na viongozi hawajajibu, nafikiri maisha yako sawa. Yeah.
Haya, na ni ombi la kila Mkenya, serikali pamoja na madaktari waweze kuwa na mazungumzo ambayo yatazaa matunda ili suluhu lipatikane, madaktari pamoja na wale maafisa wa kliniki warejee kazini, huduma za afya ziendelee kutolewa kama kawaida katika hospitali zote za umma za kaunti, bila kumbagua yeyote, sio?
Kabisa. Ndio maombi yetu na ndio ni kitu ambacho sio huduma tu, lakini huduma nzuri.
Huduma nzuri, huduma bora, sio bora huduma.
Na huduma nzuri ni nini? Huduma bora.
Yeah, sio bora huduma, huduma bora. Na huduma bora ni nini?
Haya.
Huduma bora ni kwenda hospitalini, hospitali iko na mazingira mazuri, unampata yule mfanyakazi ambayo yuko pale, awe ni muuguzi, awe ni mkunga, awe ni daktari, awe ni ofisa wa afya, wanafurahi kufanya ile kazi yao. Kwa sababu gani? Wameridhika kufanya ile kazi. Na kuridhika unaletwa na nini? Kunaletwa na mazingira mazuri, vile vifaa ambavyo unavihitaji kusudi kuhudumia hawa wananchi vipo. Madawa ambayo sisi kama madaktari ambao tunataka wagonjwa wapate madawa yapo ya kutosha na quality yake pia ni nzuri.
Na ya kutosha.
Ikiwa tunataka kufanya upasuaji, kuna vile vifaa vya upasuaji ambavyo vipo. Lakini ikiwa hivi vitakosa, itakuwa ni bora huduma na sio huduma bora.
Bora huduma, sio huduma bora. Haya, kila Mkenya anaomba huduma bora. Asanti sana daktari, bila shaka umekuwa mzungumzaji mzuri na umetuchorea picha halisi ya jinsi mgomo huu wa madaktari umeathiri afya ya akina mama wajawazito pamoja na watoto wao wachanga wanaoendelea kuzaliwa. Asanti sana daktari. Mtazamaji, nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.